Wa Radio Huruma FM Tanga, mtazamaji wa Huruma TV Online. Karibuni katika masomo na tafakari, tukiwa leo ni siku ya sita ya Juma la Sala kwa ajili ya Umoja wa Kristo kwa mwaka huu 2023. Kumbuka mwaka huu wazo kuu ambalo linatutafakarisha ni tendeni mema, tafuteni haki, ikiwa inanukuliwa kutoka kitabu cha Isaya sura ya kwanza ile aya ya 17. Na wazo kuu la siku hii ya leo, siku ya sita, kama ulivyomtendea mmoja wa wadogo hawa, ulinitendea mimi. Karibuni sana.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tuendelee na tafakari yetu ya Juma la Sala kwa ajili ya Umoja wa Kristo mwaka 2023. Kwa majina naitwa Sister Virginia Joseph Shemweta wa shirika la Mama wa Usambara katika jimbo la Tanga. Tunaendelea na siku yetu ya sita. Karibuni tusikilize masomo na tafakari. Somo letu linatoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 34 aya ya 15 hadi 20. Mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana Mungu. Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Na kwa habari zenu enyi kundi langu, Bwana Mungu asema hivi: tazama, na hukumu kati ya mnyama na mnyama, kondoo waume na mbuzi waume pia. Je, mwaona ya kuwa ni neno dogo ninyi kulishwa malisho mema, hata mkawa hamna budi kukanyaga kwa miguu yenu yaliyosalia? Na kuwa mmekusanya maji yaliyo safi, nanyi hamna budi kuyatibua kwa miguu yaliyobaki? Na kwa habari za kondoo zangu, wao wanakula hayo mlioyakanyaga kwa miguu yenu, nao wanakunywa maji mlioyatibua kwa miguu yenu. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu awaambia hivi: tazama, mimi, naam mimi, nitahukumu kati ya wanyama walionona na wanyama waliokonda. Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 25 aya ya 31 hadi 40. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia.
Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivishe, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Tafakari. Katika Injili ya Mathayo tunakumbushwa kwamba hatuwezi kutenganisha upendo wetu kwa Mungu na upendo kwa ndugu zetu. Tunampenda Mungu tunapowalisha wenye njaa, tunapowanywesha wenye kiu, tunapowakaribisha wageni, tunapowavika walio uchi, tunapowahudumia wagonjwa, tunapowatembelea wafungwa. Tunapojali na kuhudumia mmoja wa hao wadogo, tunamjali na kumhudumia Kristo mwenyewe. Mwaka 2020 na mwaka 2021 ulionyesha mateso makali sana miongoni mwa watu wa familia ya Mungu. Ugonjwa wa mlipuko wa corona COVID-19 ulikumbwa ulimwengu, pamoja na tofauti za kiuchumi, elimu na mazingira. Tumeathiriwa kwa namna ambayo itachukua miongo mingi kurudia hali yake ya nyuma. Ilionyesha mateso ya mmoja mmoja na ya pamoja ulimwenguni kote na kuwaleta Wakristo pamoja katika upendo, huruma na mshikamano. Wakati huo huo, huko Minnesota, Marekani, tukio la George Floyd kuuawa na afisa wa polisi Derek Chauvin kilionyesha manyanyaso ya ubaguzi wa rangi unaoendelea. Kilio cha Floyd, siwezi kupumua, kilikuwa pia ni kilio cha watu wengi wanaoteseka kwa uzito wa janga la korona na unyanyasaji. Mungu anatutaka kuheshimu utakatifu na thamani ya kila mwanafamilia ya Mungu.
Kujali, kuhudumia na kupenda wengine hakudhihirishi wao ni akina nani, bali kunadhihirisha sisi ni watu gani. Sisi kama Wakristo lazima tuungane katika wajibu wetu wa kuwapenda na kuwajali wengine kama vile Mungu alivyotujali na kutupenda. Katika kufanya hivyo, tunadhihirisha umoja wa imani yetu kwa matendo yetu katika kuhudumia ulimwengu. Umoja wa Kikristo. Nabii Ezekieli anamwelezea Bwana Mungu kama mchungaji anayewafanya kondoo wawe wamekamilika kwa kuwakusanya wale waliotawanyika na kuwafunga majeraha waliojeruhiwa. Hamu ya Baba kwa watu wake ni kuwa na umoja, na anaendelea kuleta umoja huo, kuwafanya kondoo wawe wote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa njia ya sala tunajifungua kupokea Roho anayeturudishia umoja wa wabatizwa wote. Changamoto ni jinsi gani mmoja wa wadogo hawa haonekani kwako au kanisa kwako? Makanisa yetu yanawezaje kufanya kazi pamoja kuwajali na kuwahudumia? Sala. Mungu wa upendo, tunakushukuru kwa upendo wako kwetu usio na mwisho. Tusaidie kuimba nyimbo za ukombozi. Fungua mioyo yetu kupokea upendo wako na kusambaza huruma yako kwa watu wote. Tunaomba hayo katika jina la Kristo. Amina.